Umeifanya mbaba. Wewe uliona yani kama huyu mazi kama amekufanyia maelekezo nini?
Eh.
Mimi sijaelewa mzee.
Hamna, hamna, si kwamba amenifanyia maelekezo, si maelekezo hamna.
Tulia. Huyu jamaa sikia, huyu jamaa yuko sawa. Mimi niambie toka zamani, huyu jamaa yuko sawa.
Hamna, ameshamuweza tayari.
Yupo safi.
Sikalipeleka kwa mganga. Peleka kwa mganga huyo.
Eh.
Mimi nakwambia kwa mganga.
Karibu. Karibu kiti hapa. Karibu kiti. Kaa. Karibu. Karibu. Karibu mkae, mbona mmeogopa? Eh? Mbona mmeogopa? Hapa ndo penyewe.
Penyewe yani hatari sana.
Vipi? Umetoka wapi? Kufanyaje?
Nilikuwa kwenye mihangaiko yangu.
Sasa pia tukitoa taarifa kwa
Unajua tena mimi mwenyewe na simu mwenzako.
Umesuka.
simu yangu ilikuwa
Safi, umependeza.
Asante bibi wangu.
Umependeza.
Mimi nimependezea leo jamaa kwa sharobaro.
Sababu mapana alikuwa anachanganya biashara
Yaani hatari yani.
Ile mipango yetu
sio kawaida isema muonekano
Nimependezea.
Pendeza yani ulivyosuka hivi.
unautisha hivi. Na uso unachanganya.
Umesuka.
Yeah.
Umependeza yani.
Umeamini kwamba
Yeye mtoto yani umbo namba 8.
Mwenzako eh.
Wewe nikwambie. Sasa ule
Umbo namba 8.
Mimi ndo nakubali bibi wangu wewe.
kama basi mipango kwa leo.
Twende, twende tu ghetto. Leo.
Mipango angalau kwa leo.
Mhudumu, samani kidogo njoo. Ili upenda tatu ondoke.
Haya.
Mhudumu, samani. Njoo kidogo. Mhudumu, sikia, shilingi ngapi?
4500.
4500. Sikia, sikia. Hebu angalia.
Hamna kaka, mbona uko msumbufu sana wewe?
Wewe sikia, wewe wa kila siku mimi hapa.
Ah bana, hamna.
Naweza nikakushinda na hizi bia zako.
Hamna, nitafukuzwa kazi kaka.
Shilingi ngapi kwa ujumla sasa?
4500.
Naona watu wanakuja hapo unaniaibisha vitu vya ajabu, unaniaibisha.
Hamna, nitafukuzwa kazi.
Shika tu hela yako.
Kama mimi
Nirudishie change hapa.
Haya.
Mambo mengine.
sawa.
Hela unanyia hapa bado niko na mtoto mzuri unanichanganya.
Mchongo mzima nafahamu. Unaona?
Mengine ajabu haya kabisa sasa. Vipi na mtoto mzuri mambo? Oh, sikia kama utojali basi unaweza kusogea sehemu kidogo.
Tunaenda kusema.